Kama wao wanapua, subiri, kama wao wanapua, sisi tuna fupi.
Yaani kama wao wanapua, ndio, ndio, si wanapua huko, kuna fupi huko eh.
Eh. Sisi tuna fupi hapa.
Ukisimama nchale, ukikaa nchale, chuma kikoli moto.
Anaitwa nani? Harmonize!
Kwa hiyo
Mwanamuziki number one East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize.
no. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo. Hii imeshaandikwa, yaani Mungu ameshaandika kwamba kwa sasa msanii mkubwa ni Harmonize. Wewe hata ufanyeje? Make msanii wenu analipa matiktoka nje huko, wanafanya challenge, anawalipa wakina Pogba, wanafanya kwa Masava challenge na nini na vitu kibao, lakini nyimbo bado iko pale pale imezima. Nyimbo iko pale pale imezima. Imagine, mwangaliani Harmonize na disconnect yake. Mmeona TikToker gani kalipwa hela? TikToker gani kalipwa hela? Hamna. Wimbo umeondoka.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Harmonize anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha, ana radha, ana melody ambayo ni nzuri, kaonyesha ujeshi. Sio swala la mchezo kutoka kwa Diamond alafu kasikike.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino.
Leo msanii kama Ibra ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu mimi one of the best song 2024. Dharau ipo kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibra ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza, na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani, tusisubiri Harmonize hatuko naye tena, maana sisi sote tumeumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo. Hatumuombei, tunamwombea Harmonize aishi miaka mingi sana, ili tuendelee kuona harakati zake za ukombozi. Tusisubiri Harmonize hatunaye, hayupo, kama vile ambavyo wasanii wa Bongo Movie tulishindwa kutambua thamani ya Steve Charles Kanumba mpaka alipoondoka. Tulishindwa kutambua thamani ya marehemu Juma mpaka ameondoka.
Marehemu nani?
Juma yule, Juma nani yule wa Bongo Movie mpaka ameondoka. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie wameondoka, hatukutambua thamani zao mpaka wamekuja kuondoka. Leo ndo tunakuja kugundua kumbe huyu bwana alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry yetu. Tusisubiri Harmonize hayupo ndo tuanze kuzungumza. Sisi tumejitoa muhanga,
Liwalo na liwe.
liwalo na liwe. Sisi tumejitoa muhanga, kama mbwai na iwe mbwai, chuma kikoli moto.
Kama mbwai,
Hatuwezi kuacha kumsifia msanii ambaye anafanya vizuri
Yani
kama wao wanapua,
tukasubiri
kama wao wanapua, ndio, ndio, si wanapua huko, kuna fupi huko eh.
subiri, kama wao wanapua, sisi tuna fupi. Eh. Sisi tuna fupi hapa.
Ukisimama nchale, ukikaa nchale, chuma kikoli moto.
Anaitwa nani? Harmonize!
Kwa hiyo
Mwanamuziki number one East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize.
no. Nikikwambia ufanye research kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyechukua tuzo nyingi kuliko wasanii wote? Ni Harmonize. Kuanzia 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyefanya show nyingi sana international? Ni Harmonize. Msanii gani ambaye wimbo wake umetrend sana worldwide? Ni Harmonize. Nani ataniambia the best song zaidi ya Single Again? Nani ataniambia zaidi ya Single Again? Hii miaka miwili hakuna wimbo unaosogelea kwa Single Again. Umetrend nchi za Ulaya huko, Asia, mabara ya Asia na Ulaya na Amerika.
Ni Single Again imetrend zaidi ya nyimbo zote. Haya yote ni mapinduzi. Ndugu yenu Asake wa Tandale leo ana mwaka wa pili, kafanya show moja tu, afanya show ya Canada, nayo alikula za uso. Ukitoa hapo hana show nyingine yoyote aliyofanya zaidi ya kujipeleka huko Dubai na kwenda Rwanda na Uganda. Na huko Rwanda na Uganda, hizi ni East Africa, sisi hatusemi international show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha mziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi. Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo. Hii imeshaandikwa, yaani Mungu ameshaandika kwamba kwa sasa msanii mkubwa ni Harmonize. Wewe hata ufanyeje? Make msanii wenu analipa matiktoka nje huko, wanafanya challenge, anawalipa wakina Pogba, wanafanya kwa Masava challenge na nini na vitu kibao, lakini nyimbo bado iko pale pale imezima. Nyimbo iko pale pale imezima. Imagine, mwangalieni Harmonize na disconnect yake. Mmeona TikToker gani kalipwa hela? TikToker gani kalipwa hela? Hamna. Wimbo umeondoka. Single Again nani aliyelipwa hela? Ma TikToker. Wimbo umeondoka. Msanii wenu kawalipa wakina Pogba, sijui wakina nani, wakina Drogba, sijui ma TikToker wale wa South Africa, wengine wa Kichina, wengine wa Nigeria, wamefanya challenge kibao. Lakini wimbo uko pale pale umesimama, hauendi. Kwa hiyo tusibishane na nyakati, tusibishane na muda. Asaki wenu wa Tandale tunamheshimu, alifanya yake, muda wake umeshaisha. Na hata wakati anafanya vizuri alikuwa mjanja mjanja tu.
Hapo kidogo nafikiri kwenye tamasha la juzi hapo wakati Harmonize akizindua albamu yake, hata rais alizungumza. Kama mnakumbuka alifanya yuko wapi Nasibu? Harmonize! Huyo ndio Harmonize. Hakuna zaidi ya yuko wapi Nasibu leo hii. Ndio maana yake. Huyu ndio msanii number 1 Harmonize. Ndio tumekaa hapa kwa sababu yake yeye.
Amepambania sana Bongo Flava sana sana na sana. Kwa hiyo tuna appreciate na ndio maana tumeita ndugu waandishi kama hivi kwa ajili ya kumsifia msanii wetu au vibana. Ni msanii ambaye amepambana sana. Hakuna mtu ambaye alijui hilo. Harmonize amepambana sana ndugu zangu. Watu wanambeza na nini, lakini Harmonize amepambana sana.
Na hakuna anayembeza, wanaombeza ni wale wanaolipwa vishilingi shilingi ili kusudi wambeze. Lakini Watanzania wote hadi nyinyi waandishi wa habari mwampenda Harmonize. Si mmekuja kwa ajili ya Harmonize?
Ni kweli kabisa.
Mmetoka wapi kwa ajili kuja kufuata nini? Kwa ajili ya Harmonize. Kwa Harmonize apendwa. Hakuna anayembeza. Wanaombeza ni wale wa kutoka huko ambao wanalipwa shilingi shilingi tena vijijini huko Kigoma.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Harmonize anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha, ana radha, ana melody ambayo ni nzuri, kaonyesha ujeshi. Sio swala la mchezo kutoka kwa Diamond alafu kasikike.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino